Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo Rayvanny ameamua kuziposti picha nne mfululizo, picha ambazo zinamuonesha yeye pamoja na Paula, ya kwamba leo ni miongoni mwa siku ambazo inabidi wafurahie tarehe ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Of course, kwa upande wa Rayvanny ameweza kushare na sisi picha ambazo unaweza kuwa unaziona, na kwenye hizi picha akawa amezisindikiza na maneno ambayo yalikuwa yanaelezea ni kwa namna gani ambavyo kiukweli kabisa Paula ni binti mzuri. Watu ndio wanasema Paula ni mtoto mzuri, na Rayvanny amelithibitisha hilo kwa kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram mara baada ya kuweza kushare na sisi video ambazo mnaweza mkawa mnaziona. Mara baada ya kuweza kushare hizi picha ambazo mnaziona kwenye hii video, ameweza kuisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Even these flowers are jealous of your beauty. Happy birthday Bonnie, at the real Paula Kajala. Even these flowers are jealous of your beauty. Happy birthday Bon, akawa amesema na kumtagi Paula. Sasa Rayvanny ametuwekea picha ambazo pia mwana HAS_BILLION nina uhakika unaziona. Ni picha nne tofauti ambazo zinaashiria kwamba walizipiga kwa nyakati pia nne tofauti, kwa sababu mazingira hayaendani, location hazifanani, mavazi yao pia yana utofauti. So ni picha ambazo inawezekana zilipigwa siku tofauti tofauti pia. Picha kwanza ni picha ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa na Paula wamekaa sehemu ambayo ni location. Inaonekana huenda Paula huwa anamsindikiza Rayvanny kwenye kushuti videos na anakuwa pale kwa ajili ya kumsapoti Rayvanny, kwa sababu pia hii picha inaonyesha hapa walikuwa wako location na walikuwa wako tayari kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa imewapeleka, na baadaye wakawa wamepiga picha kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona. Lakini pia baadaye wametoka level hiyo wakashare na sisi pia picha ambayo inawaonesha wakiwa wako ndani sehemu ya mapumziko kabisa hii, na Rayvanny alikuwa anafunga kamba viatu vya Paula kwa mahaba mazito. Nimejitahidi ku zoom in and out viatu ambavyo walikuwa wamevivaa pia. Mamen, ni viatu ambavyo wote vinafanana, viatu fulani hivi ambavyo nimevitazama zaidi ya mara moja kuweza kujua ni viatu vya aina gani. You can check this, lakini pia nadhani hizi picha unaziona fika eh? Yeah, tabasamu la Paula ndo tabasamu linalotukonga nyoyo. Wana HAS_BILLION wanaompenda Paula wakitazama hii picha wanaweza wakasimama na wakasema hakika Paula amejaliwa muonekano ambao Rayvanny ameusifia na kusema hata haya maua yanaona wivu wa uzuri ulionao Paula. Happy birthday Bonnie at the really Paula Kajala. Lakini pia mwana HAS_BILLION kuna picha nyingine ambayo wamekumbatiana kwa staili ya mahaba wakiwa wameegemea mti, then Rayvanny akageuka kuwa nguzo na Paula kamlalia fulani hivi, na then picha ikapigwa akiwa amevaa sare na tabasamu ambalo unaweza ukawa unaliona. Hakika ni mapenzi fulani hivi kama ya mbele hivi, yani kama sio wa Tanzania vile, lakini ndo hivyo maisha mengine yanaendelea. Baadaye pia Rayvanny alishare na sisi picha nyingine ambayo inawaonesha wakiwa kwenye studio za Next Level Music na wakiwa wanashuka kwa pembeni. Nikizoom nikazoom ninamwona Diamond Platnumz kwenye picha ambayo hii na wewe unaweza ukawa unaiona pia mwana HAS_BILLION. Ni moja kati ya ishara ambazo zinaonyesha kwamba hawa watu wana ukaribu ambao ni mkubwa kiasi kwamba sehemu zote za muhimu za Rayvanny Paula amekuwa akienda pia na yeye. Nimeipata nafasi ya kuweza kusoma komenti. Komenti zimekuwa ni nyingi mpaka haziongereki.
Kuna komenti zipatazo 8312 ndani ya dakika 8, amini masaa 8 tu ambayo yamepita. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo watu wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao kwa kile ambacho Rayvanny alikuwa amekifanya. Miongoni mwa komenti kubwa ambazo zimejitokeza na za watu maarufu ambao najua hata wewe unaweza ukawa unawafahamu ni komenti ya Baba Levo, komenti ya Gigy Money na komenti zingine kubwa zaidi ikiwemo komenti ya Ayemenisa mrembo huyu, lakini komenti ya Kajala mwenyewe na komenti ya Diva the Boss na komenti zingine zote ambazo mimi nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo. Labda nikusogezee na nikusomee komenti kadhaa, nitasoma chache kwa kadri nitakavyokuwa nimewezeshwa, na hii ni kwa sababu mwana HAS_BILLION sina budi kufanya hivi kwa ajili yako. Nianze na komenti kubwa kabisa, komenti ya Paula mwenyewe. Amesema hivi: Thank you Cindy, love, I love you. Thank you Cindy, love, I love you. Tuambiane kidogo mwana HAS_BILLION. Cindy, C L Y D E, love inamaanisha nini? Lakini Paula amesema hivyo na akapata komenti zaidi ya 400 zilizopenda alichokifanya. E bwana, kuna watu wanasema bado ninaogopa, lakini I love you daddy iko hadharani leo. Wewe, mambo ni mengi, watu wanasema vingi, lakini Gigy Money ameshindwa kabisa kuweza kujizuia kwa upande wake, na kwa upande wake amekuja kuweza kuachia pia maoni yake kwa kile ambacho amekiona. Anasema hivi: nyie, hey, yani mimi mpaka ninaogopa. Sasa hapa ukikomenti kwa furaha ya mahusiano ni kutafuta matatizo na dada angu, ila picha zenu ni nzuri, mtu na mtoto wa msanii mwenzie. Ila alipangalo Mungu da, sisi hatuwezi kulipangua. Ni komenti nzito ambayo Gigy Money ameweza kuiachia. E bwana, lakini kuna mtu amesema hivi: jamani, aliye karibu na Faima ampokonye simu. Ui, yani huku kumechafuka, anaweza kunywa sumu usiku huu mtoto wa watu. I don't wanna know that. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo mimi nitakuwa nimeipokea, and unafahamu hii ndo kazi yangu kubwa zaidi. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.